Naam, mambo vipi? Natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Habari ya muda na wakati kama huu, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Wema.
Kwema baba.
Blaza, mbona kinyonge afu kaa tuna ugomvi hivi nini eh?
Ah, sio kinyonge, yani kawaida tu, mimi ndo navyokuaga yani.
Au sio? Au ndo maumivu ya Yanga wanazidi kuwakimbiza?
Ah, sio maumivu, hiyo kawaida tu, kwa sababu hiyo unaelewa mambo ya dabi. Kuna changamoto.
Blaza, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher Boniface Pamba.
Tofa Boniface Pamba. Ni mwenyeji wapi?
Mwenyeji wa, yani mwenyeji kivipi yani?
Asili yako, ulikozaliwa mpaka uko hapa imekuwaje? Labda tufanye hivyo, story yako fupi.
Mimi nilipozaliwa nimezaliwa mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda.
Na ilikuwaje ukawa Dar es Salaam?
Dar es Salaam, yani Dar es Salaam kipindi namaliza form 2 nilipitia changamoto kidogo kwa sababu ya maisha, unaona. Sababu mimi kipindi hata nikiwa niko shuleni nilikuwa napenda sana fanyaje kufuatilia mambo ya mpira nini. Si unajua tena nilikuwa mchezaji mzuri, unaona. Sasa nilivyoangalia nikaona hata nikiwa nimekaa hapa nyumbani siwezi nikapata 1 2 3, ngoja nisogee huko wapi mbele. Kaona nije Dar es Salaam. Nilikuja Dar es Salaam hadi kwa dada yangu, tulifikia Bunju. Fika pale Bunju nilikaa kama siku mbili hivi. Ndio nikamaliza. Kuna babu yangu hapa Kinyerezi. Kulikuwa na baba mdogo kanipigia simu, njoo. Kaona silete tabu sana. Ndio nikaja mwanangu, kanielekeza 1 2 3. Kaja hadi nikafikia hapa Kinyerezi. Nilipofikia hapa Kinyerezi ilikuwa mwezi wa 3 mwaka huu. Nilipofika hapa Kinyerezi kafanya issue ndogo ndogo, si unazielewa za mtaani.
Sisielewi issue gani?
Yaani issue ni, yani niliajiriwa hapa Viewpoint. Nilivyoajiriwa hapa Viewpoint nilifanya kazi hadi leo sasa hivi nafanya kazi hapa hapa Viewpoint.
Unajishughulisha na kazi gani hapo Viewpoint? Ni kitu gani?
Yaani Viewpoint hapa kuna wanauza pikipiki, bajaji. Unaona? Sasa mimi nilivyofikia hapa kafanya kazi hadi leo sasa hivi ndo nafanya kazi hapa. Unaona?
Unaendelea na mpira bado?
Nikaona ilifikia mara nikaona kama mwezi wa 8 niliona ngoja nifanyaje, nifuatilie mambo yangu ya mpira kwa sababu hapa nimekuja kama nini kikazi. Nilipofika nikafanyaje? Kaona ngoja niende wapi? Academy Chamazi. Nilivyopanga siku yangu vizuri nikaenda hadi Academy Chamazi. Nilivyofika nilifikia pale Chamazi kuna mageti, nilikuwa mara ya kwanza kufika pale. Sema da, sasa hapa taingilia wapi? Kuna mtu alikuwa anapita pale kamuulizia, naweza naulizia geti la kuingia kwenye academic, akanambia ila hapo namba 1, gonga namba 1. Nikagonga namba 1 nikakaribishwa fresh, nikafika pale nikaelekezwa, anambia oh, nafasi umechelewa imeisha. Sasa mimi sikutaka kuelezea sana kwa sababu tayari nishaambiwa kwamba nafasi imeisha. Hata ningeelezea wangesikiliza basi, wangeniambia katafute pengine. Nilifika pale wakanambia nafasi imeisha, walivyosema nafasi imeisha wakanambia nikatafute Kinondoni kuna KMC. Nikaangalie kabla nafasi haijaisha. Niliambiwa KMC, nilikuwa KMC pale Kinondoni, kwa Kinondoni ni sehemu nyingi, sielewi kwamba KMC iko maeneo gani. Kaona ngoja nije nyumbani nitaanza tena safari upya kuelekea wapi KMC. Fika hapa nikakaa hadi leo sijaenda, lakini hadi leo sijaenda. Fresh. Yani
Unaamini sana kwenye mpira kuliko kitu kingine chochote?
katika mpira yani mimi yani katika imani yangu hata tangu yani kipindi cha utoto nilikuwa napendelea sana mambo ya mpira. Nilikuwa nashauriwa sana. Kulikuwa na mwalimu wangu mmoja kipindi niko shule ya msingi aliniambia wewe kufuatilia mpira utatoboa, sababu mpira hata kuangalia uchezaji wako uko fresh. Naona?
Unaweza
Mpira naweza fresh yani. Yani mimi nacheza namba 3 na namba 11.
cheza namba ngapi? 3 na 11.
Wewe ni left shooter. Okay. Hongera sana. Na kuna kale kausemi kwamba hata kama mtu unapenda game kiasi gani, kuna zile timu za tangu utoto ukubwani mtu tumekuwa nazo, tumelisishwa nazo. Wewe ni shabiki hasa wa timu gani?
Mimi sasa katika shabiki, mimi shabiki wa Simba damu yani.
I say Simba Sports Club.
Yenyewe hiyo.
Kwenye ni ndugu kabisa wa Young African. Kawaburuza misimu mingi sana saizi, hamjawahi mfunga. Unalichukuliaje?
Ni changamoto ya kuangalia sasa katika timu ya Simba. Yaani katika ile ni dabi. Yaani katika tukizungumzia dabi, unaweza ukasema dabi ni ngumu kwa sababu ukianza kuangalia kipindi Yanga yani. Yanga ukiangalia Yanga wana wachezaji wazuri, hata kama sasa Simba na sisi tuna wachezaji wazuri. Sio sisi kuangalia katika sisi wachezaji wetu wako wazuri sawa, lakini ile ni dabi. Tunapitia changamoto 1 2 3. Si unaelewa tena mambo ya dabi. Tukionana yani ile
Lakini wanasema kumpoteza Manara ni chanzo cha ninyi kuyumba pia.
kumpoteza Manara, sababu Manara alikuwa mzuri lakini sawa katika kipindi cha Simba, kipindi Manara yupo, tulikuwa tuko vizuri sana. Ila Manara alivyotoka kweli tulipitia changamoto.
Unahisi Manara ndo alikuwa anachangia maendeleo ya Simba?
Yeah.
Kweli?
Ndio.
Kwa Ahmed Ally saizi hawezi chochote yani. Manara alikuwa anasaidia timu ifanye vizuri.
Sawa, sababu tukimwangalia sasa hivi kaenda Yanga, sasa hivi Yanga wako vizuri yani. Tangu Manara aende Yanga, Yanga wanashinda tu.
Lakini wameshindwa kufuzu klabu bingwa.
Klabu bingwa amepitia changamoto kwa sababu hata ukiangalia Yanga hawajawahi kushinda klabu bingwa tangu waanze yani. Kucheza klabu bingwa. Hakuna msimu ambao walishagawahi kusema labda wanafika robo finali au kimakundi, hamna.
Kitu gani unajivunia Simba?
Mimi Simba najivunia katika uchezaji wao, wachezaji wazuri, wacheza vizuri.
Nimezungumza na mashabiki wengi sana wa Simba, wao wanasema Manara ni kama mwishoni alianza kuwa hujumu na alikuwa na wasnitch, lakini kuna baadhi ya mashabiki wengine wa Yanga wanasema Manara ni Simba damu, huku anajilazimisha tu kuwa Yanga. Wewe kama wewe Manara unamzungumziaje kama mshabiki na mtu ambaye unafuatilia mpira?
Mimi kama mimi naweza nikamzungumzia Manara. Sababu Manara ukianza kumwangalia hata katika comedy ambazo tunazoangalia kupitia mtandaoni, mambo mengi yani kama sawa kaenda Yanga kama alifanyaje? Alilazimishwa tu, lakini Manara ni mwana Simba yani. Anapenda sana Simba.
Anawapondea sana siku hizi.
Kawaida tu, hata kama anatupondea hiyo ni kawaida yake, kwa sababu Manara yani Manara hata ukianza kumwangalia yeye hawezi kuacha kutupondea kwa sababu tayari kashatoka kwetu, lazima atupondee, lakini anaumia. Labda angekuwa anatupondea hivi wakati yuko wapi Simba. Unaona sasa ndio hivyo.
Okay. Kwa wewe ni moja kati ya watu wanaoungana kwamba Haji Sunday Manara bado ni anawasnitch Yanga.
Bado anawasnitch hata ukianza kuangalia, ukifuatilia mambo ya nini ya comedy tunazoweza kuangalia 1 2 3. Hata mi katika simu yangu juzi kati yani nilikuwa nafuatilia. Nikuta kweli alikuwa anatuponda kwamba mimi siwezi kufungwa na hao wadudu. Hawezi kufungwa sasa na wana Simba. Unaona sawa? Sawa, hawezi kufungwa na wana Simba, lakini anavyosema hivyo kuna wakati sawa. Na yeye anaweza, kuna wakati anawaponda wana Yanga. Hata hilo neno analosema kwamba hawezi kufungwa na wadudu, inawezekana anawazungumzia wana Yanga.
Haya, ngoja kwanza tumalize hapa. Kuna Manara, kuna Barbara, kuna Mo Dewji. Unahisi ni kweli Barbara na Mo wamemsnitch Manara kusababisha aondoke Simba?
Yeah, katika hilo nikianza kuangalia ni kweli wamemsnitch.
Kwa nini unahisi?
Yani nahisi hata ukianza kuangalia kipindi Manara wanaanza kuzungumza, oh, wanaanza unajua katika harakati hizi tukisikia leo Manara anaenda wapi? Kamia Yanga. Hata ukianza kuangalia ulipitia usnitch kidogo kidogo, ambao Manara kweli anafanyaje, anaenda Yanga kweli? Ndio hivyo ilikuwa hivyo. Sasa kusema oh kina Mondo amemsnitch, sio. Hayo mwenyewe hata ukianza kuangalia ndugu zake wana Yanga, naona sawa.
Sasa na yeye aliangalia nyumbani hawezi kuwa wana Yanga, mimi nikawa nani? Mwana Simba. So bora urudi nyumbani. Unaona sasa.
Aise, mwisho kabisa ni nini kifanyike kwenye mpira wetu ili tuweze kupiga hatua zaidi? Wewe kama ni moja kati ya watu ambao pia na wewe mwenyewe unacheza, lakini pia unaelekea katika sehemu ambako naamini mpira ndio mafanikio yako. Nini kifanyike ili tuweze kufika mbali zaidi? Dakika chache.
Hata nikianza kuangalia mimi katika uchezaji wangu wa mpira hadi sasa hivi unavyoniona hapa, naenda pale Kencha Kinyerezi pale, napiga mazoezi yangu 1 2 3. Sawa, naonekana niko mimi mchezaji mzuri. Na mwalimu wangu kanambia nijitahidi, yani nikijitahidi ataweza kunifanyaje? Kunipeleka katika academy za juu.
Okay. Hongera sana mwanangu, endelea kupambana na kimbiza. Una kipi cha kuambia sekunde chache sana vijana wenzio ambao wana struggle kama wewe?
Yani kweli, kwa sababu hata ukianza kuangalia kuna watu katika wachezaji wengine naye wamepitia kama mimi magumu na mengineyo, unaona wamepitia changamoto.
Kipi una cha kuambia? Unawashauri nini?
Mimi nawashauri waendelee kuwa wavumilivu, sababu katika maisha ni kuvumilia. Usipovumilia na kufanyaje na kujitahidi, huwezi kufanikiwa.
Shukrani sana bro.
Asante.
Haya, huyo ni moja kati ya mashabiki lakini pia ni mchezaji wa mpira. Wewe kama una academy unafahamiana naye unaweza kunicheki kwa namba hapo chini, nitakulinki naye moja kwa moja. Una maoni gani pia unaweza kaacha hapo chini. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, turn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote watakapo kuwepo, lakini usisahau kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.